Mmoja tu. Ndani ya miaka 5 zinaletwa posa tu, na wote nawaambia hakuna mwanamke wa kuoa nyinyi. Ndio kaolewa juzi na kama mwezi mmoja na nusu. Na sikataa posa, nalinda heshima yangu. Wewe kweli unafanya biashara, kuna mmoja ana duka kubwa hapo Kariakoo, sawa, lakini huwezi kuoa kwangu. Yaani mifumo ya ujio wako tu, huwezi kuwa mkwe wangu. Kwangu huwezi. Bora nimpate mtu hana kitu lakini ana utu. Bora awe hana kitu lakini ana nini? Utu. Siku hizi watu wanajali kitu, hawataki utu. Na ndio maana mtoto analeta posa yake kuolewa yeye, alafu yule mwanamume anamtambulisha yeye, mama ana mipango yake, ana magari, ana hiki, ana hiki. He mwanangu, niambie shoga yangu. Kashabadilika, kashakuwa shoga yake. Ana uhakika wa vitenge vya waksi. Kwangu woi. Bora binti yangu asonge ugali afe hivyo hivyo, aolewi namna kama hiyo. Ngo, labda mimi nimekufa na Mungu atamlinda. Aje mtu kapuku lakini na adabu zake. Tuwe hivyo Waislamu, tusijidhalilishe kwa njaa zetu. Utu wetu, dini yetu yote inapotea. Mwanao anakuja na baba, nataka kuoa, nimemwona mwanamke mmoja huko. Wapi? Nikuongeze, siku niliyooza binti yangu Jumapili, Ijumaa kaoa mwanangu wa pili. Naye aliniambia kama hivyo, nikamwambia uoi, utaoa mwanamke, utaoa mwanamke ninayemtaka mimi, nitatafuta mimi. Wallahi wa billahi, utaoa mwanamke ninayemtaka, nitatafuta mimi. Nikatafuta mashanta wanitafutie mwanamke kwa sifa ninayoitaka. Madalali wakanitafutia, nikamwona mwanamke, nikatumiwa nayo kwenye simu yangu. Nilivyoangalia nikasema chuma kinafaa kuwa mke wa mwanangu. Sasa kaelekea. Nikamwambia dadangu, mwite bwana mdogo mkwao umuoneshe chuma akione. Katazama, kaelewa elewa nani, bado akili kuwa kwa yule. Nikamwambia huyo kwa ushaelewa huyo huyo. Kinachofuata mkapime afya. Kenda kapima afya. Sasa hivi ananiambia baba, mke ulionipa, nimepata mke. Ananisifia hapa, sisemi mengine. Mtu mmoja anasema hivi unajua Bedi, mtafutie, watafutie wanao mama mwema, mama mzuri, mwema mzuri kidogo, hata kama hakuwa mzuri kama malaika, kidogo awe mzuri. Ukiwa na bahati mbaya wewe sura ngumu, unaenda kumchukua mwanamke sura ngumu, kuna hatari utakuja kuzaa mtoto sura ngumu. Basi hata yule mkweo kwamba mwanangu anaoa huyu, unaandaa wajukuu kutoka kwenye binti msikivu. Mitihani ya Mungu hatuikatai, lakini jitihada za kibinadamu zifanyike. Jitihada za kibinadamu. Nimemtaja rafiki yangu Sheikh Suleiman, mbona Nasir kaweza na Mungu atamjalia. Kapambana naye huyu bwana, mwanawe ahifadhi Qur'ani, nimekaa naye mie. Kahifadhi Qur'ani. Mtoto kashakuwa mkubwa, anasema bado, nenda kasome dini. Mwaka wa 3 unasoma. Mbona umeweza? Bila shaka uliipinda nafsi yako, ukaipinda nafsi ya mwanao, kisha ukamwelekea nani? Mwenyezi Mungu. Mitihani hatukatai, unaweza ukapambana, Mungu akakupa kizuda. Mtoto ukimwambia njoo anaondoka, ukimwambia nenda anakuja, simama anakaa, kaa anasimama. Hiyo ni mitihani ya Mungu. Lakini swali, jitihada ulizifanya? Mungu ulimuomba, usitegemee ukali wako kwamba nikimpiga sana ndo ataelewa. Hapana, ni lazima tumuombe Mungu. Kwa hiyo huyo kafanya makosa, uchumba kuchukua barua mwanamke kupeleka kwao, inafaa, inakubalika, lakini ni matusi kiungwana, lakini hata kidini. Ya alafu tafsiri yake hawa, inawezekana kuna uchukuchuku unafanyika ile hivi hivi, inawezekana kuna hivi hivi inaendelea.
Hii ni Mtoro TV.